Mambo ni kama amekaa vizuri zaidi. As I'm talking to you, this is the place where Joyous Celebration will be. A musician ni wale wa wapiga music, umeona? Hii nafikiri ni place ya first piano, unaona? Mazaga haya hapa, kitu cha Kogi, kitu cha Yamaha, kitu cha Yamaha. Motif X, hii Montage 7, this is Korg na vitu vingine kama hivyo. Then kuna huyu mwamba mwingine anatulia tena hapa, unaona? Yes. Lowland ya kitu cha Nodi Stage 3, ngoma hizo hapo hizo namna hiyo. Alafu huku kuna mwamba wa Korg kama Korg mzee, madude yale church organ zile madude maorgan ile ba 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 ba, wanajijua wao wenyewe. Ukitoka zako hapo kuna issue, we speaking about the drum. Ah, washikaji wako very clever. Hawataki kushare drum. Hii ni drum ya kwao, kule chini kuna drum ya kwetu sisi. Hii ni drum ya kwao, lakini kule chini kuna drum of course ya watu wengine. So this is very kitu kingine ambacho kimekuwa interesting, very interesting. Hizi zinaitwa Aviom. Aviom, it's like a personal monitor. Yani hapa ndipo ambapo mwimbaji anajisetia yeye mwenyewe anataka kuisikiaje sauti ya kinanda. Kwa hiyo hawa hawakomai na spika za chini, wanakomaa na hivi vidude. Hivi vidude ndo vinaleta sauti kwenye in ear za kwao. Nafikiri Amigo, sogea karibu watu wazione vizuri. Umeona? Hizi zinaitwa Aviom. Aviom maana yake ni personal monitor. Mtu hapa ndo unapotamani unachukua kidude kama hiki hapa mzee, afu unakidumbukiza kwenye sikio. Ukidumbukiza kwenye sikio, then you find nini unataka. Unataka usikie bezi, unataka usikie kinanda. Yani ni wewe mwenyewe, ni kama kaspika kako mwenyewe mwenyewe. Hawa jamaa wako next level. So wana moja, wana mbili, wana tatu, wana nne, wana tano, namna hiyo. Na hii ni kwa sababu ya watu ambao watakuwa wamesimama nyuma kabisa, lakini kwa wale ambao watakuwa wamesimama kwenye platform ya kwanza ya uimbaji, hii hapa ni hii hapa of course, ambayo watakuwa wanasimama hapa. Backups watasimama hapa namna hiyo, watakuwa wanasimama hapa wakiwa wanaimba. I think ni sauti ya kwanza, ya pili pamoja na ya tatu, na hizi ndizo monitor za kwao. Ukiachana na upande huu, kuna upande mwingine tena wa pili, by the way, huu hapa upande wa pili ambao watasimama vile vile kwa ajili ya kuimba. Yeah. So kuna watu ambao watasimama hapa na kuna watu ambao watasimama kule, alafu at the middle ndipo ambapo sasa waimba, I mean wapigaji watakuwa wanatulia hapo chini namna hiyo. So that is a very very the summary kuhusiana na the platform. Lakini I need to show you something. I need to show you something. Hili ni jiko by the way. This is backline. Hii ni backline ambayo of course vitu ndo vinapikwa huku. Umeona eh? Hii ni backline ambayo mambo yanapikwa huku. Nimependa kitu kimoja. Hizi unazoziona hapa hizi ni microphone kwa ajili ya waitikiaji. Those are microphone kwa ajili ya waitikiaji na wanavaa lapela, hawataki shida ya kushika mkononi. Microphone zote hizi kwa ajili ya waitikiaji. Hizi ambazo za kushika mkononi, hizi sasa ni kwa ajili ya soloist, wale ma leaders. Yeah, ma leaders ndio wanakuwa wanapambana na hizi hapa. Lakini I need to show you the mixture.
I've told them if we're not using
That's the mixture. That's the mixture ya kwao na mambo yanakuwa yanakaa vizuri zaidi. I say it is an amazing experience by the way. Shukrani nyingi sana kwa videographer ndugu Amigo. God bless you. Imeenda.